Mheshimiwa Basoshi Iube Théophile ambaye anakuwa mwanamemba wa chama cha UNC cha Mheshimiwa Vital Kamerhe amekuja Fizi, amekuja Baraka. Ni tangu jana ndio ameanza safari, lakini amezuiliwa munjia fasi nyingi na hata amefika nyuma kidogo Baraka, lakini mumemngoja, na hata kama ulimwengu mzima umeona ile ambayo mumemfanyia, na sisi tunafurahi sana kupokea mtoto wenu, kumupenda kiasi kama na hiki. Basoshi amekuja hapa kama iliyo kawaida yake kufanya ukaguzi, ile wanaita mkifaransa evaluation ya projet zote za VGA ambazo walianzisha kufanya hapa tarafani Fizi na mji wa Baraka kwa kipekee tangu mwaka juzi, na leo ameendelea. Ni ile imeacha Basoshi aweze kufika hapa Baraka leo, na tutapatia wakati huu sasa basi atuambie kwa machache ni nini ambayo amefanya kwa habari za VGA, kwa habari za wamategemeo, kwa habari za wamama kuweza kujitegemea na watu wote wa tarafa la Fizi. Karibu.
Ese Ebalo Ebalo Baraka oye! VGA viva! VGA viva! VGA viva! UNC oye! UNC oye! Basi nasema asante sana. Na ya kwanza nawaza naanza na shukrani kubwa. Shukrani kubwa ni kwa watoto wote wa tarafa la Fizi, kwa sababu tangu jana nilitoka Makobola asubuhi, nilikuwa nawaza nitakia lala hata Lusenda juu tufike hapa mapema, haikuwezekana. Wanamemba walikuwa wengi, wakatuzuia, wakasema tushinde, tucheze, tufurahi, na ndio hivyo tulikuja polepole tukalala nani Sanza. Leo tulitoka Sanza depuis 6 heures, munaona sasa tunafika Baraka. Yaani magrupe ziko mingi zinapenda tuziongeleshe, zituone, tuwaoneshe nini njo Vision Jeune pour Agir. VGA viva! Nawaza ya pili ni kusema mtatusamee aussi quand même, njo tulifika ile nyuma. Nawaza msamaha yenu inafika, kama inafika mpige makofi. Asante sana. Napenda niambie watu wanamemba wetu wote, natoa shukrani kwa vikundi vyote ambavyo vilifika hapa, ikuwe maparti allié, ba partenaire allié ya UNC, partenaire allié za VGA, société civile, kushe zote ambazo niliona, nasema asante sana, tujipige makofi. Tuko sie wote, makuta ni udongo wetu hapa tuko nayo, tuiexploite tu, tutatoka sie wote na makuta. VGA viva! Mtanihurumia juu naona muda inaenda na kesho tutatembelea ma selile. Sino nasema tena tusikue distrait s'il vous plaît, ba jeune ya Fizi. Tukue ini, batu wote tukue ini, tuache ma division na ma message wenye hakuna kazi na migulu. Asante sana.
Mikono. Ese. Ese. Asante, tuchapie kwanza kijana mikono. Chapa mikono, chapa mikono nguvu, chapa mikono. Okay, tunashukuru kwa message ambayo ametupatia, sitaingia mo tena. Aliye na sikio amekwisha sikia. Na hivi tutaprofite hii moment kubaonyesha bakandida bengine ba chama chetu cha UNC. UNC! UNC! Nitaprofite kuonyesha bakandidati wengine ba chama cha UNC. Bakandida benye biko tayari hapa bafike niwaonyesha hapa mbele ya watu.
Bakandida ya UNC penye biko hapa bafike tuwaonyeshe. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Asante sana. Kama uko suppléant una représente déjà député wako ukuye. Kama uko suppléant una représente déjà député wako ukuye. Hata kama uko suppléant una représente directement candidat wako. Ese kama navyowaambia ni kwamba kungazi ya taifa au kwa niveau national tuko na bakandida 7, ndio, na kungazi ya jimbo tuko na bakandida 14, lakini nitawapresente benye biko. Kwa ngazi ya taifa tulikuwa na mmoja yeye ambaye kijana wetu anatoka hapa chini kuongea hapa, Visionnaire Basoshi Théophile, yeye ni mmojawapo wa makandidati wetu, sitamuonyesha tena. Ese na hapa tuna wakandidati wengine. Pita kijana, mnamuona huyu? Mnamuona? Si kijana wa nyumbani huyu? Yeye ndamito tena ale takia chomile, ale takia chomile, takia tenderwa. Karibu kijana.
Baraka oye! Baraka oye! Jeunesse oye! Jeunesse oye! Asante sana. Kwa majina naitwa Orfe ya Monea Kamengele. Hiyo ni majina yangu. Mimi ni candidat député provincial mparti politique ya UNC tarafani Fizi. Tunamsindikiza Mheshimiwa Ingénieur Théophile Basoshi Iubwe kwa mawazo yake ili tarafa letu la Fizi lipate kusonga mbele. Na neno moja la maana ambalo nitawaambia ni kwamba muda wa mabadiliko njoo sasa. Muda wa mabadiliko njoo sasa, ambapo vijana wenye maono watasimama na kutetea tarafa. Kwa hiyo muungane mkono kwa mkono na vijana ambao ni mashujaa waliinuka kwa ajili ya tarafa la Fizi. Asante. Merci beaucoup. Fédéral ananikumbusha ke en passant ni présenter ba suppléant yangu. Premier suppléant wangu anaitwa Hubert Aoti. Deuxième suppléant anaitwa Mayani wa Mayani Diador. Asante. Merci beaucoup. Deuxième suppléant iko hapa, Mayani wa Mayani Diador. Merci beaucoup. Ni jeunesse toujours iko nataka kutetea tarafa.
Ese basi tunakwenda kwa haraka. Mama huyu si mnamuona? Mama mpigie mikono. Ndio sitamsemea mama Shaibre.
Ese ebalo bamama e bamama bapapa e bapapa. Ndio, mimi kwa majina naitwa Kiza Augustin Claudine. Mimi ni coordinatrice wa VGA, pia niko candidate mu députation provinciale na mshindikiza le grand baobab jeune leader Basoshi Uwe Théophile. Pia nikupenda kujulisha wakina mama kama na sisi tunaweza. Wamama tunaweza. Bila wamama hatutaweza. VGA iko kwa ajili ya wamama. Territoire ya Fizi inaweza tetelewa pia na wamama. Wambele waisha zeeka na sisi tushimame kwa kutetelea Fizi yetu. Hapa niko na premier suppléant wangu wanamuita Asekele Akote Kofi.
Karibu baba.
Bonjour.
Bonjour, monsieur le journaliste.
Vous vous retrouvez à Baraka. Qu'est-ce qu'il y a à la une? Nous voyons les gens venir auprès de vous, vous accueillir.
Oui, comme vous avez remarqué, au fait, nous sommes à Baraka, où je dirais à Fizi depuis hier, mais on a été un peu bloqué en cours de route suite aux questions de nos équipes sur terrain. Il a été important qu'on puisse discuter un peu avec nos bases, nos membres au niveau de la Vision Jeune pour Agir dans le secteur de Tanganyika avant d'atteindre Mutambala et la ville de Baraka. On est là, c'est juste comme leader jeune visionnaire de la Vision Jeune pour Agir, on est venu juste évaluer les activités de la Vision Jeune pour Agir et parler un peu, discuter avec les membres de l'association.
Et nous l'apprenons que vous êtes également candidat, vous avez déposé votre candidature. Que pensez-vous faire à la population de Fizi?
Bon, ma candidature, bien nécessairement, a été déposée depuis la date du dépôt sur la liste INC, AAINC. Nous pensons qu'on ne va pas faire de miracle. On ne va pas faire de miracle. Ce qu'on va faire, c'est que nous avons déjà une vision à nous, que nous voulons dupliquer ça au niveau de la communauté locale. Et comme vous le savez, c'est que au niveau du territoire de Fizi, nous avons assez de potentialités. Et nous, les jeunes, nous avons compris qu'il faudrait qu'on puisse analyser. Déjà, on a déjà presque les expertises avérées pour faire tout ce qui peut être, pour booster un peu le territoire. Nous avons reçu plusieurs aides, que ce soit au niveau international, des millions et des millions de financements à gauche et à droite, mais les choses ne marchent pas. Il nous a fallu, parce que comme vous le savez, tout celui qui sera candidat député ou qui est candidat député ou député, te dira il connaît mieux ses missions, il te dira il sait comment on va voter de loi, on va contrôler les gouvernements. Ça, c'est le langage de tout un chacun. Mais nous, nous disons, est-ce que ces gens qui partent là ne contrôlent pas le gouvernement, c'est ça la raison? Est-ce qu'ils ne parlent pas ou c'est quoi le problème? Mais nous, nous avons compris que le problème part de la base. Et que si on ne développe pas une vision commune au niveau des Fizi, ça ne sera pas facile d'évoluer. Et ça, pour le faire, nous avons besoin de l'intellect fizois, tout celui de Fizi qui raisonne, parce que notre vision est flexible. On peut adhérer à des recommandations de tout un chacun. On peut faire, et nous faisons nécessairement appel à tout un chacun de venir aider cette vision, parce que nous pensons qu'en étant nécessairement candidat, là on aura, pas candidat, mais en étant élu, parce que c'est ça notre vœu, là on va dupliquer avec la notoriété, là on pourra dupliquer cette vision dans la communauté.
Pour finir, Monsieur Théophile Basoshi, le territoire était élargi. Pensez-vous que vous aurez à finir tous les territoires durant votre séjour en territoire de Fizi?
Oui, nécessairement, je ne dirais pas tous les territoires, mais je pense la grande partie. Parce que après ici, je vais faire la route Mwenga, je vais rentrer, je vais faire Ubwari, Kazimia, Yungu, Talama. Je vais aussi visiter nos amis de Kimbi, Lulenge. Et si le temps le permet, donc je ferai aussi l'axe Lulenge, mais je ne pense pas que je vais circuler partout là-bas. Je sais que je n'aurai pas assez de temps, c'est que j'ai d'autres charges à faire.
Quelle assurance que vous donnez à la population de Fizi avec VGA?
En fait, la vision Jeune pour Agir, elle vient juste aider d'abord les femmes, parce que vous savez que récemment, il y a eu beaucoup de... Et même aujourd'hui, je vois la société civile sensibiliser les gens de ne pas voter, de voter utile en fait. Et là, ils vous diront que, ok, il ne faut pas voter quelqu'un qui t'amène les haricots, quelqu'un qui t'amène du riz, quelqu'un qui t'amène des t-shirts, et ainsi de suite. Mais ce que je pense, c'est qu'on doit d'abord former les gens, comment avoir tout ça. Puis après, on va poser seulement une question à d'autres, quelle est ta vision pour les territoires des Fizi? Voilà un peu ce que je pense.
Monsieur Théophile Iubwe, nous vous remercions.
Merci, monsieur le journaliste.
Swahili. Swahili. Ndiyo, Bwana Théophile Basoshi Iubwe, kwa sasa unapatikana katika mji wa Baraka. Unaweza ukatuambia malengo ya ujio wako katika mji huyu wa Baraka?
Asante sana bwana journaliste, niko Baraka wala Fizi kuanzia jana. Nimetoka Uvira nikafika Makobola, tulianza jana safari mpaka gisi tunafika leo Baraka, ni kwa ajili ya kukia kuévaluer kazi zenye Vision Jeune pour Agir iko inafanya.
Unaona tuko na hiyo ASBL iko afanya kazi fulani fulani, miradi fulani fulani na wakina mama na wakina baba na wakina kaka. Ilitubidi tuje kwa muda huu tuje tuone namna gani wanaendelea kufanya makazi zao. Kama kawaida nakuja kila miezi 3 ikienea na kiangalia, naongea na watu, nasikiliza, tunatengeneza mambo, ndio hivyo.
Ndiyo, VGA ni shirika ambalo mmelianzisha. Hasa linaweza kuwa na malengo gani kwa vijana? Sababu vijana wa tarafa la Fizi miaka nenda rudi wamekuwa wakijikuta katika njia panda.
VGA juu ya vijana ni kupenda tusaidiane mawazo. Kwanza nitaanza na vijana intellectuel. Moi niko na besoin parce que tushakuwa na wengi sana ambao wamesoma, lakini tukiangalia saa zimoja zimoja mambo tunafanya haitufanani. Sasa ni lazima mwile vision tuoneshe watu nini tunapenda, juu tuangalie kama tunaweza pousser batu bote. Kupousser ba jeunesse ndio inaweza saidia ile kupousser zile tendance zote, twende tuikae pamoja, tukue quand même na une vision, une ligne. Tunayo sote, mkienda hata huko Kinshasa mko na vision, mko na ligne fulani tunapaswa suivre. Mkikuya hakutakuwa tena mwataleta vitenge, hakutakuwa mwataleta mapolo, manini, watu wote utawaona watakuwa basé sur ile. Alors jeunesse njo tunapenda zaidi tutumike nayo juu ya nini, na ukiangalia mzuri hata jina yenyewe nasema Vision Jeune. Tuko besoin ba jeune parce que tuliweza constater zamani kuko mathéorie mingi tuko tunapata. Théorie utasikia mtu anakuambia Fizi tulime, tufanye hivi, lakini ye mwenyewe hapimi hata kulima. Sasa sisi hatupendi maneno, haiko tu kukua jeune, haiko tu kusema na tunatenda. Njo ile agir mnasikiaka mu VGA. Tutende. Tusikuwe tu kunasema sema, ila haina maana. Na utaona hiyo inaweza saidia vijana tujiunge, baadere mwile vision, na surtout que ni vision ilianziwa na vijana. Tulichagua vijana na vijana ndio walileta mawazo mingi ndani na wanachangia hadi leo, na tutaomba wengine waje tuchangie mawazo ili tusaidie tarafa letu.
Ikiwa tuko katika kipindi kinachosogelea mchakato wa chaguzi kubwa ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ikiwa wewe ni kijana na vile vile vijana wamekuwa wakijiingiza katika siasa, je, una mtazamo gani kwa hilo?
Kwanza naweza féliciter ba jeune bote ya territoire ya Fizi balijilancer mu processus électoral. Niliangalia maliste za mingi kuko même ba donc batu wa mane 90, 92, 80, ile yote nilipenda sana. Alors ile ni jambo yenye nilipenda na nawaza kama kesho njo ile ile moja tu. Tunaenda fanya nini ubungeni kwetu tunapenda kwenda? Tunapaenda juu tu tuitwe ba député, tunapaenda tufanye yako nini? Kuhusu kuongea nawaza na njo mambo tutakia ongea kwa wakati yenyewe ya kampeni, kwa sababu na mimi niko mojawapo wa candidat na niko kijana. Ni kusema ile wakati ikifika njo tutaongea mengi kuambia watu kuhusu niko naona makampani mena sensibilisation za mingi c'est autour ya candidat ni wa aina gani, aina gani, lakini vijana njo tunaweza sasa tupime na sie tuangalie kama tusibakilie tu kukogotewa kukogotewa makamba. Sasa wanasema kila wakati wazee wanafika tunawapigia makofi, wanafika tunawapigia makofi. Hii ni wakati sasa na sisi vijana wale wazee njo watupigie makofi.
Na katika safari yako hii umeanzia katika tarafa la Fizi, unaona kuwa utaweza kutembea tarafa lote?
Kweli siwazi kama naweza maliza tarafa lote, unajua tarafa letu ni kubwa sana, lakini nawaza tayari tumetembea Tanganyika chini, tuko tayari tumepita Mtambala, tumekuja ndani ya vile ya Baraka. Kesho wala kesho yake tunaweza enda manjia ya Mwenga, route Mwenga, na nawaza tutaenda hata Ubwari, Kazimia, Yungu, Talama na baadaye tutaenda Kimbi Lulenge. Lakini nawazi Kimbi kisha baadaye ya Kimbi tutakuja ngambo ya Lulenge na waza tunaweza fika hata ku village moja wala mbili. Mais yote itadépendre na wakati juu tuko na kazi zingine za kufanya.
Kwa sasa unapatikana mjini Baraka na tarafa nzima la Fizi kwa kuja kufanya ukaguzi wa miradi ya VGA. Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa raia wote wa tarafa la Fizi?
Bon, kwa raia yote nawaza tunaweza waambia ni kusema tuendelee kupendana. Tuoneshe upendo wetu mahali pote tulipo. Bale bebiko divisés juu ya makelele wa maintérêts bwabo baache. Tuungane mkono, surtout hii période tu kwamo watu watachukiana sana. Sasa sisi hatupashi kuchukiana kwa sababu haitatusaidia kitu. Tujifunze namna gani tuongeze cohésion katikati yetu Na wala juu unajua kama tunakoseana kwa sasa hivi hapa tunachukiana, hata tukipita huko Kinshasa mtakuwa mnaongea nini?
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.